Yes, mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates ambayo inakupa updates zote katika burudani ndani ya Tanzania, Afrika pamoja na worldwide kiujumla wake. Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Alama ya kengele of course ni bell notification, hiyo itakufanya wewe upate kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako, na hiyo itakwambia kwamba tayari Showtime Updates wamesha upload video nyingine, so inabidi wewe uitazame na wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu wa kwanza kwanza kabisa kutazama video hiyo. Lakini pia ukishamaliza kutazama story yetu yoyote kupitia Showtime Update, unaruhusiwa kucomment, na kucomment ni ruksa, na wala usiogope wala usisite. Comment chochote kuhusiana na kile ambacho unakiona hapa kupitia Showtime Updates kwenye comment hapo chini. Lakini pia usisahau kulike, kuna sehemu ya kulike hapo, lakini pia usisahau kushare. Kushare itafanya pia ndugu jamaa na marafiki zako wewe ambao nadhani pengine story hiyo inawafaa, basi na wao pia wapate nafasi nzuri ya kuweza kuitazama. Karibuni sana. Story iliyopita ilikuwa ni story kuhusiana na show ya jana usiku tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, of course, show ya kufungia mwaka ya msanii ambaye alikuwa kwenye lebo ya WCB aka Wasafi Classic Baby, anaitwa Harmonize Konde Boy. Alifanya show ya kufungia mwaka kwao Tandahimba nyumbani, na inasemekana hiyo show ilikuwa ni sold out. Kama story hii hujaiona bado, basi cheki kwenye story hapo chini utaiona hii story pia, sio mbaya kama uki check pia. So wakati naizungumzia hiyo story ama wakati nafanya hiyo story niligusia kidogo kuhusiana na story ya msanii mwingine ambaye bado yuko WCB, anaitwa Mbosso, ambaye yeye lately inaonekana ni kama amekuwa na show za hapa na pale. Juzi kati tarehe 24 alikuwa na show katika visiwa vya Komoro, lakini jana alikuwa na show Mombasa. Sasa Mbosso akapiga bonge la show pale Mombasa na turn up ya watu ilikuwa ni ya kutosha kiukweli, na ni turn up ambayo inatia moyo sana. Mbosso amepost hiyo picha ambayo unaiona hapo kupitia Instagram account yake ambayo ina followers sasa hivi zaidi ya milioni 2.5, na kuandika maneno ya kutia moyo hivi, maneno ya kufurahia, maneno ya kuonesha namna ambavyo amefunga mwaka 2019 imekuwa ni blessing kwake, lakini pia imekuwa ni blessing pia kwa lebo yake, lakini pia kwa mabosi wake. Wakati mabosi wake na crew nzima WCB ikiwa Kigoma kwenye show ambayo Diamond Platnumz aliamua kuifanya kuwa show ya bure. Of course ilikuwa ni kama kurudisha hivi kwa wanakigoma ambao muda mrefu sana walikuwa hawajamuona Diamond Platnumz pale katika viwanja vya Lake Tanganyika. Yeye Mbosso alikuwa Mombasa na akaposta hiyo picha na akaweka caption hiyo ambayo unaiona hapo. Kwa hiyo Mbosso akaandika, "Mtoto wa nyoka ni nyoka, I love you so much Mombasa Kenya." Akaweka bendera ya Kenya pale, halafu akasema Happy New Year 2020. Akaweka hashtag pale chini akaandika Mbosso live in Mombasa Kenya. Akaandika pia hashtag nyingine akasema the most loved kid in Africa, na hashtag nyingine ikawa ni mtoto wa nyoka ni nyoka, si ndio? Na imeshapata likes kama 30,000 hivi pamoja na comments kama 457. Hilo neno la mtoto wa nyoka ni nyoka ndilo ambalo limevutia watu zaidi, kwa sababu of course Mbosso yeye anajikubali na kujiona yeye ni mtoto wa Diamond. Diamond amekuwa akifanya show ambazo zote zimekuwa zina turn up kubwa sana ya watu. Kwa hiyo kama na yeye amepata turn up kubwa ya watu, maana yake amepata turn up kubwa ya watu katika show zake zote.
Kwamba kama Diamond Platnumz amekuwa
Show yake ya tarehe 24 ilifanyika Sokoine Grounds pale Mbeya. Of course ilikuwa ni show ya bure na okay, ile ilikuwa ni show ya Rayvanny, ilikuwa ni homecoming ya Rayvanny, lakini alipewa company kubwa na Diamond na wakaujaza ule uwanja wa Sokoine ambao kiukweli haujawahi kujazwa katika show yoyote ya burudani, hasa burudani hizi za muziki wa kidunia, kuachana na burudani zingine zile za muziki wa injili na ishu kama hizo. Na show ya pili ni show hiyo ambayo ilifanyika usiku wa kuamkia leo pale katika viwanja vya Lake Tanganyika Kigoma, na kukawa kuna turn up ya kutosha sana, na yeye pia Mbosso amepata turn up kama hiyo hiyo katika show ambayo imefanyika Mombasa, Kenya.
Maana yake ni nini? Kwa hiyo kama yani maana yake ni kwamba kama Diamond ni nyoka na amekuwa akipata turn up kubwa katika show zake zote, na Mbosso sasa hivi anapata turn up kubwa katika show zake zote, maana yake na yeye pia ni nyoka. So kama Diamond ni nyoka, basi pia na yeye ni nyoka. Huu ni msemo wa Kiswahili ambao uko very positive, unatumikaga very positive kwamba wakati mwingine kitu ambacho mkubwa anakifanya na mdogo pia akikifanya, ndio mara nyingi Waswahili tumekuwa tukitumia msemo kama huu ambao Mbosso ameutumia katika hiyo posti yake hapo, kwamba kama mkubwa ni nyoka amekifanya, basi na mtoto lazima awe nyoka pia aweze kukifanya. Big up sana kwa Mbosso, na umekuwa ni mwaka mzuri sana kwake, umekuwa ni mwaka wa kufanya shows nyingi sana. Amefanya shows za ndani, amefanya shows pia za nje. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wametoka Yamoto Band ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana lately, ndio tulimuona mtu kama Aslay alianza kufanya vizuri sana. Tulimuona pia mtu kama Beka Flavour pia alianza kufanya vizuri sana, though sasa hivi Beka Flavour kama amepoa hivi kidogo, lakini pia hata Aslay pia ni kama amepoa hivi kidogo, si ndio? Lakini Mbosso amebaki kuwa pale na amebaki kuwa msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa nguvu ya lebo ambayo inamsimamia ya WCB, si ndio? Una maoni gani kuhusiana na hii story? Comment hapo kwa down, kuna nafasi na sema chochote kuhusiana na namna ambavyo unamuona Mbosso na namna ambavyo unauona muziki wa Mbosso na namna pia ambavyo unamtazama Mbosso kwa mwaka huu mpya ambao tumeuanza wa huu mwaka wa 2020. Lakini pia kama ni story ambayo unadhani inakuvutia sana, basi check na ndugu jamaa na marafiki kwa kushare nao katika hicho kitufe cha kushare. Lakini pia usisahau kulike, subscribe kama bado huja subscribe, bonyeza alama kengele kama bado hujabonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata nafasi ya kuwa unapata kiashiria kila mara tunapoweka story hapa kwenye Showtime New Chapter.